Uhai. Asa hii kifo ni kitu inawezaka tenganisha nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye yenye inawezaka achanisha hii nafsi, hii mwili tunavala na nafsi, ile kitu ndio wanaitaka kifo. Sa kwenye iko ile nafsi ni kitu yenye iko mwili yenye nafanya uitiwe mtu. Sa lakini kifo ikiingia inaachaka mwili yo peke, mwili yenye haina uzima, yenye haina uhai. Sa ile mwili haikuwake na thamani kama ile uhai ishatoka wakati yenye kifo inaingia. Na baimbaji wanaimba wanasema muvitu vyote yenye binakuwaka kifo ingaliki ya kwanza. Pesa ziko, wanakwambia kifo inashinda pesa nguvu. Juu kama wale wenye wanakufaka matajiri hawakufake kama wanauzaka uhai, me problème kifo ikiingia haichagulake. Bwana Yesu asifiwe. Sa kifo ikiingia haiangali yake aspect physique ya mtu, haiangali yake kazi yako ilikuwaka gani kudunia. Sa haiangali yake utajiri ya mtu ni gani. Sasa na muwadi wenye tuko leo kudunia, kitu nashitulaka dunia sana ni kifo. Maana kitu nashitulaka mioyo yetu, tunaingia na wasiwasi na boga ni kifo. Juu kuko habari tunapataka za kifo zinatushitula. Meme wa tension anaweza anguka hapa akimwambia fulani alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwenye akisikia tu ile habari pale pale, hata moyo nayo inakatikaka na kufa naye. Sasa yenye limuua haiko uchawi, maile tu neno fulani alikufa, anakutana anashindwa pokea ile habari, anaanguka na tension, anazimia, wala anafanya nini, wala anakufa, si vinakuwaka basi. Sana kifo haiko kitu, haiko rafiki ya mtu. Asa na hii kifo ni kitu yenye tunaogopaka shie bote, na ni kitu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakumbuka siku moja ni jambo ya kusema tu, tulikuwa na mipango ya ibada hapa kwa ensemble hapa. Kisha mzee alisemaka naenda tafuta vitu vya kazi, mais peut-être narudia nyuma. Samuel kurudia nyuma, ujikaze utengeneze sije utakuwa mwalimu kwa ensemble. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa ile nikakia kunyumba nikanao mamchana masaa 7:30 pale. Nikatia maji na tafuta nao. Niko kamata Ismail nende mdushe. Telefoni yangu ikalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakutana numéro ya grand frère nikadécrocher. Sasa habari nilipokeaga ke mère mamangu mzazi anakufa. Ndize mimi ndio mwalimu kwa ensemble. Na ni kama sifike mwalimu mwingine hata kuwa. Maki ile ni kitu mimi kwanza niko na ile jukumu kwa ensemble ya kupeleka ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikapata ile information. Ah, nikaikala kwanza nikafikiria. Ushaona kujitia moyo na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Make pale vile sikutikaka akili yangu, sikutikaka roho yangu yankese ile maneno yenye nilisikia. Make sikutikaka bile vinitawale ile nikasikia na nikayake haiko blague, haiko plaisanterie, mais ni vitu vya makweli. Benye biko sérieux. Kitu ya kwanza nikatia mtelefoni yangu mode d'avion. Maana nisipate message wala appel. Sasa nikapiga mahesabu hapo nifanye hai. Maana nikajizuia kwanza ile maneno isipate nafasi mumie. Hapo ni maneno ya nguvu ku recevoir. Nitumaka mina bidaka vya nguvu parce que nilikuwa mwalimu kwa ensemble. Nitoki hapa niende kukilio. Maana hakuna nini mwalimu wala hakuna ibada mfano ile. Eh bwana, nikakaza roho. Na kwa mzee ile sikusema kitu na mtu sikwambiaka. Nikanalo nikatia kwa ensemble, ibada ikapita mzuri kapita. Na mimi nilikuwa mwalimu ile siku nikafundisha tena mzuri tu bila tatizo yoyote. Lakini na mumie ki après culte ni wapi? Nenda kunyumba, si ni vile basi. Ndio mipango mimi na mumie ile. Mungu akasaidia nikafika kwa ensemble nikafundisha. Après ibada nikaandikaka lettre mu matangazo, mzee akatangaza ke nikitoka juma mara mbili make mimi nenda kunyumba kuko nini? Kuko kilio. Sasa mimi natoka huko na ile esprit ya muibada tu. Make mimi nake ndio kilio iko me mwalikufa alifanya nini? Alikufa. Eh bwana, mimi natoka kuna ile esprit hakuna kitu. Nikaenda kufika kunyumba nakutana na kwengine hewa. Asa ile hewa iko kunyumba ikanifanya nione ke benye biko ni vya userie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kutana sio unaangalia okay. Bwana Yesu asifiwe. Julien anasema takaza roho, Julien mwenye iko hapo kidogo.
Nakutana benye bilimushinda, benye ana resiste babake aviweze. Na ileweka pale. Maana nakutana ke benye biko mimi naona vidaka benye biko vya ngufu, meni vya ngufu mengine ngazi kwa watu bengine. Nikaelewa ile hali ke kifo haiko ya kawaida pamoja na ngufu na kuwezeshwa. Sasa na pale kunyumba nikawakia vile niko foro. Sasa niko tafuta sema, niko tafuta gusia hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika muda yenye tunaenda kule kwa kupeleka ile mili ya watu. Sasa kufika pale tunaingia mbele ya ile shimu, bantafuta tia mwili mule. Mamangu alikuwa kama mtu wa dini ya Kikatolika. Bwana Yesu asifiwe. Sikabidi batengeneze maibada zao pale, tuko pale na bafrere tukiingia shi pembeni. Tutajogelea vile? Hapana. Sasa mwa ile hali ya kumaliza ibada, banaanza nyangulia mwili mshimu. Sasa kosi ni kwenye akili yangu irudiliaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu yenye ndawaza ya kwanza ni gani? Make bakimutia humu a partir ya sai na partir ya leo yenye tawakia ni kumbukumbu.
Amen.
Yaani hautamuonaka tena. Sasa na pale akili inaanza kuambia alifanyaka hivi, alikuwaka, na unaanza sasa ke hapa na ndio mwisho. Sasa kumtia kwa mlongo ni alama ya kusema ke hata rudiaka tena. Make ni alama ya kusema ke hapa ndio mwisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Putike kifo yo ikifika, asili ya mwili ni bulongo. Bakisema nilitoka mumwili tunaweza ile tena hamtanionaka. Hamtanisikiaka tena. Inabakia tu ma histoire tulikuwa na frere fulani muimani. Na basi, sasa ile ndio inapelekeaka huzuni inaingia wakati yenye ile habari inafika. Juu hautaonaka tena mtu na hautamsikiaka. Some kitabu ya Kumbukumbu la Torati, mweko na Biblia.
Kumbukumbu la Torati
Ile 30 mstari wa 15, 30:15. Soma kwa haraka.
Inakuja ikisema hivi.
Ndio.
Angalia.
Angalia.
Nimekuwekea leo mbele yako.
Sasa Mungu anasema mimi nakuwekea leo mbele yako Mungu anatia njia ziko tatu.
uzima na mema.
Ya kwanza ni hii.
Ndio.
Endelea frere.
Uzima na mema.
Ndio.
Na mauti na mabaya.
Sasa hii mauti, Bwana Yesu asifiwe.
Milele.
Make mauti ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu kuma mwanadamu, Mungu aliumbaka na kifo. Kifo haikumbiwaka na shetani. Tusikie hapa mzuri. Sasa Mungu alitiaka mbele ya mtu uzima, mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiishi mema tunashukuru Mungu.
Amen.
Na kama ni etape ya maprobleme tunashukuru Mungu. Paske yote ni mipango ya Mungu. Shetani hana uwezo ya kutuletea vyake, hapana. Juu kama ni jaribu mwenye alitumaka shetani kwa Ayubu ni nani? Ni Mungu yeye peke. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alitumaka shetani kwa Ayubu ni Mungu, akamwambia mtembelee, muendee ufanye hiki na kile. Mais ilikuwa ndio ni kumaagizo ya Mungu. Meme mauti nayo ni pepo yenye Mungu alishakatumikisha mu maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nafasi kwenye Mungu atumikishaka pepo ya mauti ende fanye kazi mu maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema angalia mbele yako, mimi nakutilia njia, kuko uzima, kuko mauti na mabaya na kuzimu. Sasa tunasema asili ya hii mwili tunavala kwanza, asili ni hii hapa, ni vumbi. Sasa nikisema kama hii yenye ilianzishwa hapa ni Mungu ndio mwenye aliumaka kifo, ni pasikie mu maandiko ndio Mungu anaambia Adamu, natangia leo ulitoka katika ardhi na utarudi wapi? Katika ardhi. Sasa hili ilionekana apres kwenye Adamu anafanya kosa. Ndio kwenye Mungu aliumbiaka nini? Mauti. Sasa akamwambia ulitoka katika mavumbi na utarudi katika mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndio kwenye hii kitu ilitoka, na mwenye alianzisha hii kifo hapa alikuwa ni yule mtu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Somele Warumi 5:17. Soma frère.
Warumi 5 Sasa inakuja ikisema, tusome jina la Kristo.
5:17 inasema nini? Amen.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ikatawala kwa sababu ya yule mmoja.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko nasema ikiwa kwa kosa la mtu mmoja mauti ikatawala juu yake. Sasa huyu mtu mwenye anasemeka hapa si ndio Adamu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwenye alifanyaka kosa ilipelekeaka leo tunaweza kufa, alikuwa ni mtu wa kwanza mwenye anaitika kwa jina la nani? Ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu angelifanyaka kosa kama mauti haikuwake na nafasi. Sasa Adamu angelifanyaka erere kama leo mauti haikuwake.
Lakini mauti ilikuwa ndio punition. Yaani kifo inakuwa adhabu tulipewaka na Mungu kupitia mwanadamu wa kwanza. Yaani kifo ni punition yenye Mungu aliwezaka weka kudunia kupunir parce kupitia kosa yenye Adamu wa kwanza aliwezaka fanya. Sauli anasema kama kukosa ya mtu mmoja mauti ililetwa. Sa ile mauti kama tunaweza faidia leo ni parce que tunaitwa nani? Wana wa Adamu.
Ndio.
Parce que shie ni watoto wa ule mwenye aliletaka ile mauti.
Amen.
Sasa huyu mwenye aliletaka mauti ambaye ni Adamu alishakapita, hakuwake tena. Lakini shie ni damu yake. Shie ni kielelezo kia nani? Kia Adamu. Sasa ile mauti tunaizaliwanaka. Ile punition ya kukufa tulizaliwanaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na kuzaliwana, lakini hatuchangie tena ahadi moja naye. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona hii kifo hapa kwetu shie tena haina nguvu pule moma. Ndio maana tunasemaka hatukufake. Sasa niko immortel pour que nisikufe. Uko hai. Sasa niko immortel mnamna gani? Bwana Yesu asifiwe. Soma ile kitabu nyingine pale tuingie msomo. Hiyo Warumi 7:24.
24, kitabu cha Warumi inakuja ikisema hivi: Ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwandishi wa kitabu yeye anasema, yeye anajipatia ole. Sasa yeye anasema ole wangu maskini mimi. Sasa ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Sasa yeye anajua ke pamoja na kuishi mwili na mimi navala mwisho ni mavumbi. Sasa pamoja na mie kuishi mwili na mimi navala ni mauti ndio itanachanishaka mie nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwaka jinsi huko isikupatie kiburi ya kusahau kama mwisho utakufaka. Yaani jinsi tunaweza kuwa tunaishi pour le moment isitufanye tusahau kama bulongo kupale juu yetu. Yaani hata tusahau kama tutakufaka, tuzarau wengine, tukuwe na kiburi na kadhalika, lakini ukijua kama utakufaka mwisho utaviacha, unapaswa tafuta ile uzima wakati ungaliki naishi kudunia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa ndio saa kutafuta ile uzima. Sasa ukingaliki naishi kudunia, hapana sasa ndio unakufa. Na kitu natumaka mwanadamu anakosa. Yaani ukikuwa naishi pale kwenye huko na unajua kama siku mwana kufaka na nikikufa kungaliki resultat kwenye naenda kama ni kuzimu wala muuzima wa milele. Sasa itakupatia nyingine namna kuishi kudunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa kama utakufaka siku moja, hauwezi kuwa na kiburi pale kwenye huko. Sasa ukijua kama utakufaka hawezi kuwa na dharau.
Amen.
Jua ukikuwa nakumbuka kifo inaletaka wasiwasi mumutu. Sasa wasiwasi ikiingia mwee itakufanya ujue jinsi ya kuishi. Porque ukitoka leo wala kesho mumwili uishi ni ile uzima wa milele. Sasa mei kuinyoreke tutakufaka ndio inaletaka kiburi. Ndio inaletaka maprobleme za mingi za kujinua na kudharau watu wengine. Na ukirudia kama ndakufaka njugu hawezi ishi jinsi unaishi pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unarudia anasema ole wangu maskini mimi. Ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Yaani mwili tunavala asili yake ni nini? Ni vumbi. Sasa na kifo ikirudia ikiingia ndio tunakuwa na weka kama mwili tunavala ni bulongo. Ndio inakuwa hatua ya kwanza ni kukamata ile mwili bande tia wapi? Ndio ni wasiwe mu migomba wala tupie mu mai. Haiko ndio fasi yayo. Mefasi yao ni bulongo. Fasi yao ni vumbi. Sasa hapo kwenye tuko hawa ni watu tuko tunatembelea yako. Beni walipitaka na hatu ya kuwaka. Bakasikiwa hapa tuko tunatembea me hauta parce que asili ile mwili yake nao ni nini? Ni bulongo. Sasa unekalia kwa mwasha kufa yake zamani. Sasa tunajengea kwa mili ya watu wengine wenye walizaka tangulia mbele yetu. Niko tunaikala kule mama. Asa hautajua juu hauyaona mfupa wala nini. Mais peut-être wiko hapa parce que ni ulongo sasa unaona hapa.
Amen.
Asa napotea mili tunavala samani ni damu. Unajua vile? Hii damu ikikauka mumwili, mwili naozaka. Asa ikiose na kwa transformer. Na basi histoire na maki na wakia tu hadisi.
De façon que banaweza kuchimba, banaweza kuweka hapa wanakuzika, après miaka wanakia kuangalia na kutana kuwe tena. Ulipita wapi? Ulipotea? Hapana, ushakuwa transformé mu bulongo. Samawe huyu anayo kikwanza iko na ole parce anavala mwili. Asingikuwa kwaka na ole angelisemaka ole wangu mimi maskini, na nani mwataniokoa na hii mwili yenye nini? Yenye mauti. Asa kwetu shie tunapoongea habari za mauti tunaiongea mnamna mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kifo mnamna mbili. Namna ya kwanza ni kifo ya kiroho na ya pili ni ya kimwili. Tunaongelea kifo ya kwanza, tusomea andiko kitabu cha Waefeso 2:2 nasema nini? Kifo ya kwanza, kifo mnamna ya kwanza kwetu sisi ni mbili.
Waefeso 2:2.
Waefeso 2:1 inasema nini?
Waefeso 2:1 inakuja ikisema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Ndiyo. Ndiyo. Achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Asa hii kifo hapa ya kwanza na ya pili, make unaweza kuwa ulishaka kufa na ungali mzima. Sa mwana kufa haiko mwenye alilala tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anakufa haiko mwenye anasinzia. Mwenye anakufa haiko ule mwenye anaozaka, ule mwanapoteaka. Na unaweza ishi kama ushakufa zamani. Sa unaweza kuwa unatembeaka kumbe mbele ya Mungu ushaoza. Sa unaweza kuwa unatembeaka kumbe mbele ya Mungu ni mifupa. Huko mifupa yenye iko natembea. Pour dire quoi? Hii uzima ya kupumua uko naongea na kusema haiko ndio uzima yenye Mungu iko naongelea. Asa hii uzima unaweza kuwa ulishakufa muhali za kimwili wakakuzika, mbele za Mungu unaishi. Na unaweza kufa na ungaliki natembea kwa maisha ya kimwili, mbele za Mungu ulishaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa unaikala humu mmemua kuangalia ni maiti. Anaona mauti, maiti ndio naikala. Sasa unaweza tembea, Mungu anaona mwana pita hapa, mauti iko natembea. Sasa huyu ni mufu deja mbele yangu. Sasa huyo anakudia anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya nini?
Ya makosa na dhambi.
Maana tutajua kwanza zambi. Hii zambi, asili ya zambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya zambi ni mauti. Sasa haiko sema utadumu katika zambi kama ni bwizi wakamate wakulunguze, hapana. Haiko sema utakamata wakuchome wakuue, a a. Mbele kudumu katika ile hali ya zambi, deja ushakufa mbele za Mungu. Sasa Paulo kwa anaongea anaambia watu, nanyi zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya zambi na makosa. Mimi iko naambia wanaishi. Hii zambi yenye iko nasema hapa bali kwa kuonekana mifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiishi katika maisha ya zambi ushaka kufa deja mbele za Mungu. Sasa ile yenye uko naishi uko natenda ndio uko natumikia kutoka mumwili, unaendelesha ile moto yako tu. Maki inaendelea. Maki ulikuwa wanataka more vivant. Bwana Yesu asifiwe. Samaki ulikuwa ndio mufu yenye naishi. Sasa wakati uko unafanya zambi, Mungu akikuangalia unaona ndio maiti. Yeye akikuona anaona haiko ta getre tu, getre iko na uhai wasi. Na getre haina raporo na vya Mungu. Juu kama nguruwe ni zafanya zambi nayo juu kikufa ende kwa shetani. Mungu nao wewe. Nguruwe si ni chakula tulipewa, iliumiwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu yeye akituangalia mahali ya maisha ya zambi, anaonaka tulishaka kufa zamani. Yaani mbele za Mungu mfanya zambi ndio mufu wa kwanza. Sasa mtu mwenye anaishi mu matope ndio maiti ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii hapa ni kukufa mnamna ya kiroho. Sasa kumbe ndio wanakuwa wanaikala humu ndani, kwa namna ya kiroho washaka kufa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona mtu anaamini Yesu meangana tembea mu matope. Sangaliki na haraka haraka katika dhambi. Sasa pale uko mufu wa kiroho. Unaishi, unatembea, unakula, unaongea, lakini Mungu kuangalia ulisaka kufa zamani. Uko mufu, uko maiti mbele yake.
Na problème ni zambi zenye unashindwa kuacha. Sa mufu nisikia kile kisu na kuzia kudada kula akasemaga hivi. Asema anasikiaka nje wanasema kama mtu mwenye anakufa anasikiaka yote, lakini hatafanya nini? Lakini hatasema. Nadhani ni vile. Somee kitabu ya Mhubiri 9:5 frère, mweko na kitabu. Mhubiri 9:5 inasema nini?
Kitabu Mhubiri 9:5 inakuja ikisema hivi, tusome jina la Kristo Yesu.
Dada sikia mzuri. Inasema nini? Amen.
9:5 kitabu cha Mhubiri, tunasoma mjina la Kristo Yesu.
Ndio. Amen.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Unasikia? Mhubiri anasema hivi, kwa sababu walio hai, yani mtu mwenye angaliki naishi kudunia anajua kama atakufaka. Na mwenye atakufaka humo. Kuko mwayue. Asa yeye anasema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufaka. Endelea chini frère.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini mwenye alishaka kufa hayuati kitu. Na donasikia wala nini?
wala hawana ijara tena.
Soma mzuri.
Inaendelea kusema hivi, wala hawana ijara tena.
Ndio. Wala hawana ijara tena. Yaani unasema hawana kumbukumbu yeyote.
Inaendelea kusema maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwenye anakufa na kwa kitu. Sawa sana hii hapa hivi. Kama unaweza lala, unaweza lala. Na unalamuka, ama unaweza lala unasikia benye niko pitikana nje. Wala kama unaweza lala na unalota, ni paske ungaliki mzima. Lakini ile anasema mwenye anakufa juu yake kitu tena. Na kumbukumbu haiko yake. Yaani ile ukisema kama mtu mwanakufa nasikiaka tuivute kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ni ya kuvuta mwakili zetu. Sasa ile haiko ya kutia mbele. Kuzoea kuhusu habari za kifo kwa namna ya kiroho. Somee ingine andiko kitabu ya Yakobo 2.
Kitabu
Somee Yakobo 1:15. Inasema nini? Yakobo 1:15 inasema nini?
Yakobo 1:15 inakuja ikisema hivi, tusome jina la Kristo.
Amen.
15 yake inasema hivi.
Ndio. Soma frère.
15. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba,
Ndio. Ya kwanza ni nini?
Tamaa.
ile tamaa, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
Soma frère. Sa kitu ya kwanza hii tamaa inabeba mimba. Bwana Yesu asifiwe. Cha hii mimba hapa inafanya nini?
huzaa dhambi.
Inakia zala nao zambi.
Na ile dhambi,
Ngoya pole pole. Sa hii zambi hapa inakia fanya nini?
na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Inakia kitu inaitwa nini? Soma. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Naona etape za kukufa na ngali mzima. Sasa hii haiko maka ufanye aksida ugongee wala wakuchome, hapana. Haiko maka wakukufe, tusikuoneke tena me chanzo ya mauti anaanza maetape tamaa. Sasa hii tamaa ikichukua mimba, make hii tamaa ina ni mbegu yenye inaongezekaka mumutu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Sasa hii ni mbegu yenye inaanzaka kidogo. Najua mtu mwenye anataka parvenir kuiba ama ashatamani ile kitu deja ifike yako. Sasa hii ikiongezeka mweye inabeba kitu inaitwa mimba. Maki inakuwa mzigo kwako. Sasa hii mimba inazala zambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mimba ikishazala zambi, zambi tunaisema hivi, zambi ni kuvunja neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvunja neno la Mungu. Sasa hii hapa hivi ni Mungu, tunajua vile. Kwa mtu anaweza kuandikia barua iko naomba. Andika tunashukuru Mungu, andika tunashukuru, anatia eh. Chamo utasoma. Ndizo ndio nini? Me M ya Mungu ndio Mungu. Mkuandika. Tunajua vile. Sasa anasema hii mimba inazala kitu inaitwa dhambi. Dhambi ni kuvunja, ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa ukifanya hii dhambi, haijalishi ni dhambi ya namna gani, inazala kitu inaitwa nini? Mauti. Yaani hata ungaliki naishi kudunia, hata ungaliki mzima, ungaliki natembea, unakula, unaongea, tunakusikia. Ukishafanya kitu inaitwa dhambi, deja ishazala kitu inaitwa mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Asa ile mauti pale okay, pa asili ya mauti ni kifo. Sasa ni kitu yenye nachanishaka nafsi na mwili. Asa itachanisha ile nafsi na mwili uangaliki mkudunia. Asa utakuwa unaishi. Lakini ile nafsi yako ndio yenye Mungu anakuwaka nao besoin ile siku ya mwisho. Sasa ile nafsi inapoteza deja nini? Uzima. Yaani ile uzima inatoka, mauti inaingia. Yaani unaanza kaishi meushaka kufa deja mbele za Mungu. Sasa ukitoka mwili sasa unakufa tena na maisha ya kimwili mungali zote mbili. Maana maisha ya kwanza unakufa na ya pili unakufa. Sasa ile kutoka yako mwili ndio difference ya mwanafanyaka zambi ile na mtu mwanaishi Mkristo. Sasa mtu mwenye anaishi mzambi yeye kwanza ashaka kufa deja. Sasa akitoka mwili anakufa tena. Me mtu mwenye anaishi Mkristo kwanza anakuwaka na ile uzima deja muye. Sasa me hakufaki tena, yeye atakufa tena. Me anafanyaka analalaka. Ama anatoka nini? Anatoka njo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio madhara ya zambi ile. Yaani mbele wa kulunguza au kufungia kwa probleme zako, ushakuwa deja na hukumu deja ya mauti, uzima ishatoka zamani mweye.
Amen.
Sasa ndio angalie eske ningali mzima mbele za Mungu? Eske ningali na uhai mbele za Mungu? Okay, pa ile uzima iko ndio mapenzi ya Mungu, mneno la Mungu. Sinisha ile 17 ndio nasema kwamba na uzima milele ndio hii. Bakujue. Maana uzima iko mkujua. Mkujua Mungu anapenda nini mu maisha yangu na hapendi nini kwangu. Asa ukiaplike deja uzima inapata nafasi mweye. Na kama haukubali kuviaplike, mauti nayo iko pale iko na kuchunga. Maana Mungu iko huko na mauti iko huko. Sasa kama naishi na ningaliki mzima. Si ni mwanzo tu maandiko nasema Mungu akamwambia Adamu na kuagiza ule matunda ya miti yote. Na siku nakula hakika kufa na utafanya nini? Hakika kufa na utakufa. Lakini maandiko nasema cha ajabu, wakati alikula tunda, Mungu alifanya nini? Akamfukuza ndio munini mbustani yake. Eski alimuwaka? Mungu alisema uongo? Sasa kama akusema uongo hapana, nini tunaeleza ishi sasa? Sasa maandiko akasema Adamu akatoka nje ya bustani na akazala na watoto. Na shakula. Sasa Mungu alisema uongo, na kama ndio mtu prove basi kama kusema uongo. Akasema atia kufa mwisho. Ndio alikia kufa mwisho, basi ni uongo. Au anakupinga. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Sasa Adamu kiukweli hapa hivi yenye Mungu aliumbaga, ngoja tufungule kitu hapa kidogo tueleweshane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuhusu kaya ya Adamu, sasa Adamu ni mtu mwenye Mungu, Adamu alikuwa kama mtu mwenye aliumbiwaka kupitia ulongo. Ndio maandiko nasema.
Ndio.
Maandiko nasema Mungu akamata mavumbi ya ardhi akaifunyaga. Akaikanyaga, maana akaipatia forme. Kwa kutia lisikio akaitia. Kwa kutia mgulu akaitia. Sasa pour que hii kitu hapa, huu mtu, ile forme ya mtu kama alikuwa wa hivi mimi siwe. Pour que huyu mtu akuwe mtu yenye ilifanyaga kuwe mtu ni ile pumzi. Ile pumzi ya uhai. Sasa ile pumzi ya uhai ndio ilipatiaka Adamu sanse ya kukuwa mtu mbele za Mungu. Sasa Mungu akamwambia huyu mtu, siku unakula tunda fulani humu bustani, kufa na utakufa. Sasa lakini inaonekana wakati yenye alikula hakukufa kama tunafikiria. Akatoka, Mungu akamwambia, maandiko yanasema kitabu wa Mwanzo 2:32, kwa sababu mtu anakula tunda ambayo tumwambia sikule, anakuwa sawa sawa na sisi kwa kujua mema na mabaya. Mungu akamata makerubi wanne na upanga wa moto akawatia kukatre kote ya ile bustani ya Edeni. Mungu akasema mulinde hicho asirudie tena aguse kwa ile mti ya uzima, asiishi tena. Purtiki alikuwa alishafanya nini? Alishakufa. Haisikilikani. Sombe la andiko frere. Mwanzo nafikiri ni 2:23.
Kama haiko pale maana ni 3:23. Soma kwa haraka. 2:23 inasema nini?
2:23 inakuja ikisema, tusome mjina la Kristo Yesu.
Amen.
Adamu akasema.
Rudia 3:23.
3:23 inakuja ikisema hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
Ndio. Sasa hapa Adamu alishaasi déjà. Mungu akamtosha. Endelea.
Ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Uko msoma ngapi kwa?
3:23, frère.
23.
23 ile.
Ndiyo.
Endelea.
Basi akamfukuza huyo mtu.
Ndio.
Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni.
Njoo pale. Ndio.
Na upanga wa moto uliogeuka huko na huko.
Ndio.
Kuilinda njia ya mti wa uzima.
Ndio.
Endelee.
Endelea chini kwa nini?
Adam akamjua Hawa mkewe, naye
Ile samani kwa ile Biblia yako ya compliqué mpe. Huko mwoni watafuta pale. Pardon, tafutie.
Hapa inasema hivi.
Ndio.
Bwana Mungu akasema. Samahani, kuko
23.
Ndio.
Ndiyo.
Voilà, kuko neno ndio watamukia pale. Ndio inasoma hapa.
Toka shamba la Edeni.
Ndio. Soma ndio ile 22, 22.
Udongo, 22 nasema hivi.
Ndio.
Bwana Mungu akasema, tazama mtu amekuwa kama mnyama, Kama mmoja wetu, kwa kujua uzuri na ubaya.
Ndio. Kama mmoja wetu. Mnyama Ndio.
Na sasa iwe anyoshe mkono wake.
Ndio. Zaisikilikana.
Inakuja
Soma sile 22, frère Jérémie. Inasema nini?
Bwana Mungu akasema.
Akasema.
Basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Ndio. Anakuwa sawa na shie Kwa kujua mema na mabaya.
Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sandiko nasema asikule aishi tena nini?
Milele.
Maki alikuwa kashafanya nini? Alikuwa kashakufa. Mungu anasema asichume akule aishi. Maki ni nani? Ni mufu déjà.
Ndio.
Sasa hii kufa na alikufa ilikuwa ni kukufa mnamna ya kiroho.
Amen.
Parce que alivunjaka ndio maagizo ya Mungu. Kwa pa uzima yenye Mungu alikuwa tarajia muyeye ni ile kuishi milele.
Amen.
Samaki yeye ile nafsi na mwili ya wingi iliachanaka. Sasa kuvunja maagizo ya Mungu, ile nafsi kwanza ikapoteza uzima déjà.
Amen.
Na utukufu ya ile mwili na alikuwaka nayo ikatoka. Sasa mwili ya Adamu ilikuwaka hivi. Tunajua vile. Ilikuwa mwili yetu. Fungula kwa akili pale mzuri. Sasa mwili ya Adamu ilikuwaka mwili meyo, ilikuwaka mwili ya utukufu. Maki ni mwili meyo, ni mwili ya utukufu. Ndio maana wakati na taasi maandiko nasema akafunguliwa kwanza macho. Make maidées zikamkuya zenye hakukuwaka nazo. Asa bujanja ikamwongezekea yenye hakukuwaka naka yote, niko na uwezo wa kutengenezea nguo nivale tu niko utupu. Bwana Yesu asifiwe. Maki pale kwanza ile utukufu ya Mungu kamwachilia, akabakiana mwili yake ya kawaida. Mwili ya kujiletea maidées, ya kujiongezea yenye Mungu alikuimaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ile kampatia kujua ke kumbi sikukuwaka angu navala. Maka Mungu anamwambia, nani alikwambia kama hauvale? Unaona? Maki mwili yake déjà ikaacha ile utukufu yake yenye ilikuwaka nayo. Sasa juu mtu mwenye iko na utukufu anakuwaka sana facile kusogelea na Mungu. Sasa ikapermettre wakati ni Mungu anamtembelea anamkosa. Sasa Adamu anaanza ogopa kusogelea Mungu juu mwili ndio anavala tena haicorrespondre naye. Bwana Yesu asifiwe. Juu sasa ni Mungu alitaka angalia Adamu, Adamu alikimbiaka. Akachange nafasi na alikuwaka kutoka najua déjà nishatoka mapenzi ya Mungu. Mungu akamkosa. Kumbe mwili ni ashavala déjà iko transformé. Utukufu ikamwachilia. Akabakia kama alivyo. Mungu akamwambia ke na ulitoka mvumbi na utarudia katika ardhi. Kufa na utakufa.
Ndio.
Asa ile kufa na utakufa ni kifo ya namna ya pili. Juu ya kwanza alipotezaka pale pale directement. Asa ile ya pili ndio kuna tena kufika kama na 950 ans. Ndio miaka ya Adamu ile. 920 ans. Bora baraka tena na neema kutushinda akosi. Wa 920 ans. Hata wa 200, wa 150. Kukule kunyumba, kwa mtu anafaka na 150 selon ma histoire. Kuna alikuwa na ikala, alikuwa ngali mzima ameanza kama mivunyu mu mwili. 150. Mwenzako anakupigia 920.
Sasa kanzi haugonjwa. Make maandiko yanaongea, maandiko aseme kama tunakufaka miaka ilipunguziwa ni juu ya mazambi.
Ndiyo.
Ni maana maandiko nasema mkitaka kumbukumbu waheshimu wazazi wako ili siku zako ziendelee kuwa za mingi.
Kuishi siku nyingi.
Na wamingi wanakufaka vile juu ya ile kudharau wazazi. Sasa nakwambia oh, nasema
Ndiyo.
siku ziko punguka polepole. Kama unajua alikuwa anawapiga kwenye mkartie, ndio ameisha alikuwa piga wazazi. Yeye alikianza jiua yeye peke na bila kumsukuma akajitilia kamba akajiua. Siku zikaisha.
Za peke
Mungu akwe muongo akasema ndio ubaheshimie siku ziongezeke. Sasa huyu alikuwa anawapiga. Mwisho akaanza jiua na ngali jena wakata. Ndio hasira za mingi zilikuwa zikamtawala make maka kazi mzima ni vuruga. Na polisi hata jogea. Yeye alianza kujiua yeye peke. Unaona hii hapa. Me Adamu yeye alikufaka parce alitoka mapenzi ya Mungu, na kutoka mapenzi ya Mungu ni kuasi, kwenda nje ya neno lake.
Ndiyo.
Some kitabu ya Warumi frère.
Kitabu cha Warumi.
Ndio. 6 mstari wa 11 inasema nini?
Warumi 6 mstari wa 11 inakuja ikisema hivi.
Mstari wa 11. Ndio.
11 yake inasema tusome jina la Kristo Yesu.
Amena.
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai.
Ndivyo na nyie Anavichanga na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo hivyo
Sandiko nasema hivyo hivyo na nyinyi jihesabuni wafu sababu ya nini?
wafu kwa dhambi, kwa dhambi.
Achia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sana anasema na nyie basi mjihesabie kama mko mifu wenu mbele za Mungu. Sana kukua yenu mifu ni sababu ya nini? Ya zambi. Maana kupitia zambi hatuna uzima kwanza. Tutatembea meuzima shaka tuacha zamani.
Ndiyo.
Asa ukikufa unaendelea mumoto yako tu ulianza ngali kudunia. Kama anaishi jenama na iko hapa. Ngoja tufike mu deuxième partie sujet. Kwa maswali sitapata majibu kule kio mtu akikufa ile saa ile ya deliberation Mungu anakujuge ulifanyaka hivi kati tuko na ile chance. Do hii tuongelea msehemu ya pili sikia sawa inakuya.
Amena.
Ndio tutaenda naona conclusion sana shio tulipata uzima tunaisha kwa tuko sai. Ukikufa itakuwaka hai. Maandiko zima nasema ke tutawekewa. Sasa Yesu anakuya, unaona? Maana selo andiko Yesu anakuyaka. Sasa Yesu anakuya anatufufua pamoja na waliokufa katika yeye. Tunapanda mawinguni, maandiko zile zote. Na ndio maconfusion zile zenye ziko kushindwa kuelewa maandiko. So kusema kama siku Yesu anakuya maana afanyaka nini?
Hayakuja.
Hayakuyaka. Yesu hayakuyaka.
Alimaliza kazi.
Tutaiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sandiko nasema na nyie mjihesabie haki, mjihesabie kwa wafu sababu ya dhambi zenu. Sa probleme ni zambi, hii zambi inapigiwa vita sana. Maana kwenye Mungu anasema yake ukiishi zambi unakusha kufa deja, pour que zambi ni ya kukimbia badada. Sasa usichunge ukufe ugonjwa malaria na kadhalika. Ndio hapana, jichunge ile uzima ni wakati ungaliki kudunia. Sana na uzima iko mkutii neno la Mungu. Iko mkuishi mapenzi ya Mungu. Sana ile mauti iko mkuasi zambi zambi. Mufu deja mbele za Mungu. Shuka pale kuruka 12 mara moja.
12 nakuja kusema hivi.
Ndio.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu
Basi zambi isitawale ndani ya mili yetu. Shuka chini.
ipatikanayo na mauti,
Maki hakuna kwa zambi iko nazala matunda mzuri. Ni mauti tu.
Ndiyo.
hata mkizitii tamaa zake.
Aseme zambi isipatikane ndani ya mili yetu, ipatikanao na mauti. Na msitii, msifanye nini?
Msitii.
Msitii tamaa zake.
Endelea kusema hivi.
Sasa tunaona yenye nawazaka tamani ni nafsi. Ndio ile andiko ya Paulo tuambia ke tamani inaanza polepole na ngona na mimi nazala zambi na mauti.
Ndiyo.
Sasa pumzike kwanza, asili ya hii moyo, asili ya moyo ni kutamani. Sasa yeye anasema meusiti ile tamaa yayo, umake usiiti. Maana inaweza kuwezekana ugombane na tamaa zisiko mwezo, piganishe. Mimi anasema hii zambi yenye iko mu mauti sipatikane mshie na tusitii tamaa zake. Maana kwanza zinaweza impose watu.
Ndio akaandika musifanye nini? Musitii. Make musijisoumettre kutamaa zayo. Mwili nakwambia wende iwa utakufa kwa njaa. Ah, ma hii njaa nayo hii. Mtu ni Mkristo mwenye utakufa na njaa. Zambi yako ya uzi tunapiga mesa. Depuis nilikuwa msiaiwaka. Sifanyia uzinifu. Sasa leo nikufe na njaa. Mungu na siko naona. Roho si yako kama leo Kristo mshajitega nayo hii. Unafanya mazungumzo na nafsi yako. Leo tu Mungu naye si huruma, ndio maandiko nasema na moyo nakupatia maverse biblique. Mungu ni mwingi wa rehema. Angali kukiti ya rehema. Leo tu na anaonaka. Wewe hiyo utakufa hilo na uko yuma na kiko sasa maandiko mradi tena utafaa watu. Iwa leo tu. Leo ndio nafsi inafanya conversation na wewe. No, mtu asema, sio mtu anekana kwa iko, haiko nasema. Msikia anasema ndio wa. Kumbe alikuwa anazungumza na yeye peke. Hautasikia. Sasa huyu iko sawa, ndio wana nini? Kumbe alikuwa anazungumza na nafsi yake. Inamconvaincre que fanya hivi. Eti ndio wa nasema nini? Na huyo aliongea nini? Kumbe nafsi iko nafanya conversation naye. Mimi anasema usitii tamaa zake. Sasa nafsi za kupelekea uanze niona mubaya ama uanze ona mwingine mubaya humu, nafsi ile iko nakupelekea vile. Sasa ukivizamia kwa sana kufikiria, ndio nakutaka kunazaliwa makonsekansi ya kukiri mkinywa wako kusema mwenzako. Mebilianzia ndio mumoyo. Sasa maandiko nasema usitii tamaa zake. Maana puuzia hazo. Kama utaweza unazipuuzia. Mimi anasema tusitii tamaa zake. Ukitii mimba zambi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Zambi inazala nini? Mauti. Na kwa Mungu sasa kizuri ya Mungu, hangali yake zambi gani yatakondanelelea kwa watu. Na wewe vile. Hata angalia zambi ya kuteta ya nini. Ah ah, hapana, shuka chini kwa na mpaka kutereze fura.
Endelea kusema hivi.
Ndio.
Wala dude ndio tungali hapo.
Wala Ndio.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanao na mauti, Hata mkizitii tamaa zake,
Ndio. Isitawale ndani ya miili yetu ipatikanao na mauti. Ndio. Na tusitii tamaa za ile zambi.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Wala ndio ndio bali Shuka pale pale ku Jean 3:20. Yohana 3:20 nasema nini?
Kitabu cha Yohana
3:20.
3:20, kitabu cha Yohana inakuja ikisema hivi.
Ndio.
Tusome mjina la Kristo Yesu.
Amen.
3:20 inasema hivi.
Ndio.
20 inasema hivi. Maana kila mtu atendaye mabaya
Maana kila mtu mwanafanyaka mabaya
huichukia nuru.
Anachukia nini?
Nuru.
Nuru ni nini? Ah ah, twende mwa ile usemi yenye iko pale. Baki mtu mwanafanya mabaya anakuwa contre na mwangaza. Ile ni point ya yenye fo leo.
Wala haji kwenye nuru.
Sasa huyu mwanafanya yake mgiza. Haipenda jitokeze kwenye kuko mwangaza. Jua nini? Soma ile andiko.
Matendo yake yasije yakakemewa.
Ndio. Sasa akikuya hapa kuko mwangaza tutaona. Shaba anamkemea. Ndio maana tunasemaka hivi. Tu tunapenda watukemee na watuonye wadada. Juu hawezi kuonya kwenye havionekane. Maandiko nasema aseme neno ikishuka ya Mungu na kiaka na malengo. Samaki unataka sana wakuonye. Juu kukuonya make wanakuonaka. Make hauko invisible. Juu mwanafunzi wake musiri ndio wa mubaya mko très dangereux. Mais mwenye tuko tunaona tutamkemea, tuko tunamuona. Tunasema mwenye anafanyaga mabaya hapenake nuru, hapenake mwangaza. Juu akikuya matendo itaonekana sha wanamkemea. Tena wanakemea mtu anavunjika moyo. Haiko mbegu ya Mungu. Huko mbegu ya Mungu. Wanamkemea anarekebika. Anasikia. Mepana kukemea uvunjike moyo. Hapana. Maana unapenda uko unafanzia mabaya yako mgiza. Basi kuonake. Ndio tukikuona tutaikemea hadharani. Sasa hiyo nasema ile andiko mwanafanyaka mabaya hapenake kigiza. Hapenake mwangaza, ni giza tu.
Juu akionekana watamkemea. Soma frère.
Endelea kusema hivi.
Ndio.
Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Mwe mwanafanya kweli anajogeaka tunamuona. Ile ifo tunaona wazi. Hapana ya mkinywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ifo anajogea tunaona wazi. Maandiko yanasema mle Warumi mle msita ile 23 nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini mwenye anaishi mapenzi wa Mungu yeye mshahara wake anasema ni uzima wa milele. Sasa utajifunia kwa yako mshahara ni mauti tu. Ndio malipo yayo. Na huko nakwambia ile malipo ile mauti haiko maka ukufe uchungi ile siku. Unaka niliwaka na ile imani mumie hapa kwenye niko. Maki nilikuwa pandikizwa mafundisho ya Watémoins de Jéhovah mpaka kwa mwisho. Mimi nake nikikufa, maana usikia mtu iko tena jitia moyo yeye peke. Kumbe nikikufa sita nafasi na weke waka nikosa tu mwenye nasinzia na basi. Maka sikia mwisho ikifika Mungu anatufufula tena. Sasa itanitia moyo najiuliza sasa mumie hivi. Tuko mudemila, ndio mimi sasa mahesabu zangu. Tuko mudemila. E please na miaka za yulu. Sasa hii intervalle yote benye bashaka pita nao ni watu sawa sawa na shie. Sasa unaangalia uko na 20 ans. Umeshaishi mia mingi. Chokikufia hapa sai. Muziki utawekewa miaka ya mingi ndio tujue mwisho ni siku gani. Kama nao yuko wanapita ma 2000 2000 3000 nayo inafika. Hapa nao wanapita. Maki miaka iko dunia iko tunaendelea mbele. Muziki ile siku ya mwisho haitafanyika nini? Eske mko siri itakuwa? Mniambie kwanza. Siku ya mwisho sema dunia inafika fin. Mungu anaangamiza make vyote vinapotea. Make usikue watu tena dunia mambuzi. Make dunia kisi Mungu aliumba. Mko siri.
Ile ni mahistoria.
Haiko histoire frère, sema histoire.
Maandiko.
Sasa wakai wanaamini vile je dunia itaishaka pa inaisha.
Haitakuya, dunia itaishaka.
Sasa itaisha mbele mwele ngazi tunafikiria idisparaître. Jua nini? 2000 si ya mingi. Maana tu imagine shi miaka 2000 kudunia. Sasa ukipa dunia inaishiaka njo mtu, meaishi yake dunia. Ndio kitu ya kumaintenir ile. Jua kikufa sasa lako lunaisha. Bebiko wanaendelea nao wanapita wengine wale dunia sasa fikia mwisho wa anenku a a. Hakuna siku itafika. Sasa wana yote kwa nao watapitiaka. Maana mwisho juu kwa ni hivi. Maana tutapumzika tu kule hata tukwawe ni mazambi. Moto itatusubiri mpaka inachoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mimi kutakuwa ile taa ya ikifikaka, hiyo maandiko anasema tunafufuliwa shehe cha mhukumu wa haki, anaanza tia wa ngambo ba mkono wa kushoto na wa kulia.
Amen.
Sasa president anasema ninyi mtenda mzima na ninyi mtenda mumoto. Haiko vya vile. Tunasema bien haiko vile. Maana ukikufa hapo sai kama ulikuwa mfanya dhambi unaenda moto yako direct. Unanyorosha kule kule. Au utawekewa wapi? Hakuna. Yote wawaza utaweka yeye mwili. Tunaona lazima mafasi wa kusikia watu, wataka kwa mifupa na mamango zao. Ile mili ilienda wapi? Mimi nasomea mezali kama ni Yeremia ile ke mifupa Mungu ataita tabiri juu ya mifupa inarudia. Asiye Mungu kwa ile uza kutafuta ile ose yako ni nafasi kwa kujulikana. Aniunganishwa na kuzia tena wewe ule fulani sisi tulikuwa tunakujua. Kwa tukiweka na vitambala vyako ndio vile vile kabisa. Mesa kizuri kama mfanaka mkono mmoja utafukana mbili. Kwa kilema utafukana miguu mbili. Ndio imani za wetu yuko nazo zile mwao. Maki anaamini ile. Sasa mimi sijui kwa hii miaka tunatoka ngine wanaingia mdunia itishaka siku gani. Oh, wanatuletea historia ya pili iko mfunuo ya Armageddon, vita ya Armageddon. Sasa nitafungiwa mila. Unajua zile historia? Banasema mwa hii mila, sio kitabu ya Ufunuo. Atafungiwa shetani. Sasa anafungiwa mwele mila. Banakia mulibere. Sawa na mulibere anakia na hasira make za nguvu sana. Anadanganya watakatifu, anafanya vita na watakatifu. Ndio kunatoka banabii wa bongo na kadhalika. Maana anaongeza nguvu ya kudanganya watu. Sasa mwisho wa ile sene ndio kwenye Mungu atashuka yeye peke. Vita inaanza kudumia. Ewa. Sasa Mungu anashuka na jeshi lake. Ndio vita wanangao na resire shetani na wenye baluzaka msikiliza bana wadaka wote wanachangia ziwa la moto. Mungu atashuka kwa maana shetani kabisa.
Mungu ashuke kugombana na shetani. Mungu yule vita ya shetani na Mungu dunia ni hatari sana. Hizi ni habari zingine na tutazielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaelewa ile vita Armageddon ndio nini? Ile mila hapa ni nini? Sa Mungu kushuka ndio wae. Oh, Mungu anakuja farasi zake na mamipanga za moto. Anafronte shetani. Wake mtere Mungu na shetani. Hapana, asitudanganye vile. Ni maandiko, mesa kitabu ndio ufunuo.
Amina.
Ni revelation.
Ndi.
Sa Mungu atashuka na ipe, Mungu anakuwa na mkono.
Ni roho.
Ndio kutuuliza vile, natuuliza kijua nini? Shetani anakuwa na mkono. Shetani anapanda farasi ndio ule naye. Maana ni story zingine. Bwana Yesu asifiwe. Mepamwana wakati tutaelewa polepole. Somea andiko ya mwisho tusikuwe marefu. Punguzia yako furahi. Somea ile Yohana, ile Jean.
Kitabu cha Yohana ngapi?
Warumi samani 1:28 à 29.
Warumi ngapi? Moja.
Moja 28 à 33. Soma pale kwa haraka tuende. Punguza.
1:28 inakuja ikisema hivi.
Ndio.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao.
Na kama soma huko kwa Warumi ngapi?
Warumi 1:28.
Nisema utaanzia ku 18 à 33. 28 plutôt 28 à 33.
Inakuja ikisema hivi.
Ndio.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Na kama ndio katika fahamu zao, sasa Mungu naye wewe haupendi kuwa na Mungu mfahamu zako. Sasa Mungu naye anakuacha ufuate akili yako. Shuka frere.
zisizofaa,
Akili yako ni haifai.
wayafanye yasiyo wapasa.
Sasa wanafanya wenyewe habistahili kufanyika.
Wamejawa na udhalimu
Sikia sasa ile magomazi ziko pale.
na kila namna,
Pole pole frere, pale uko maneno ya kuandika. Wamejaa uzalimu. Shuka chini frere.
wamejawa na udhalimu wa kila namna,
Uzalimu ndio.
uovu na tamaa na ubaya,
Bile yote. Uzalimu, uovu,
na tamaa na ubaya.
tamaa na ubaya
Wamejawa na husuda
na usuda
na uuaji
na mauaji biko bakriminele na fitina.
na fitina na hada
Ndio
na watu wa nia mbaya,
batu wania za mubaya, batu ya kusengenya, unakusengenya ndio hae.
wenye kusengenya,
Naomba tanisaidia mwa ile kusengenya. Ndio ile ile kuteta tu.
wenye kusingizia,
Kulemana.
Ndio hawa huyo alisema hivi. Nia una uhakika hata. Unaanza ropoka. Ndio hawa. Make watu wa kusema sana.
Kusema sema.
Kuongea, kusingizia. Kusingizia ni kusemea mtu yayue. Samu yake akufuata kitu umeulisikia ndio unaanza na kwa hivi. Kwa mtu mwingine mwenye specialist mkuongea. Anza kula hata trophée yake. Anaiwa kupe yake mulimi.
Kabisa.
Huko wa special akianza ongea hapo takimbia.
Bako.
Sasa ndio watu wenye iko naongea ni endelea chini frère.
wenye kumchukia Mungu,
Bado wenye wajua hawezi kuwa na hiyo makriteri sema unapenda Mungu hakuna.
wenye jeuri.
Sasa maki mtu mwenye yuko na hizo makriteri hapa huko mtetaji na kadhalika haupendi Mungu. Juu Mungu anakemea hivi mneno lake anakemea hivi. Sasa kama Mungu anasema mtu mtanipenda, mkinipenda na mshike nini? Amri zangu. Sasa mtu mwenye anashika hivi anapenda Mungu. Sasa ikipatikana hizi alama mu vinywa vyetu, make hatupendi Mungu. Tulikuwa watetaji, wasengenyaji na wabaya na wauaji, hatupendi Mungu. Kuna nyingine kuua mumasemi. Mtu anaongea hapa, unajua naye ndio nani? Ulimuona wapi? Kumbe ni yeye yule mwanayua. Shuka chini furahi.
Inakuja na kusema hivi, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya,
Ndio. Wenye jeuri. Ndio. Bakujivuna. Uko compose maelele.
wasiowatii wazazi wao,
Maki uko unafanya yote niliprepare. Ndakianza hivi nimalize hivi. Benye kutotii wazazi.
wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Hauna akili. Shuka. Ndio. Ndio. Ndio tachia kutua. Kutua. Una mtu mwenye ana rehema, mtu mwasame yake. Huko wale huko.
Mtu mtu anambia nikisema hivi mmenisamea, kwambia nakusamea tu tuko basera Kristo. Me itakia kuroho yangu. Hayo ndio msamaha ile. Msamaha inatoka kuroho yako. Mai kama roho yako hayakuwa tayari kumsamehe, usimwambie unamsamehe. Jua ndio nasameheaka ni moyo, ni nafsi. Cha hata unaikiri mkinywa na roho riziki ni uongo, ni bure mbele za Mungu. Sasa ukiona hauko tayari kumsamehe ile sio naambia a pour le moment siko tayari.
Bongo kabisa. Niliona kusema hivi.
Mimi nakusamehe nakwambia, unasubiri hata basi. Mefu unakuwa tayari kuwa nasamehe. Maandiko nasema tusameheane na shie kama tulivyosamehewa. Meko mtu mwenye jua samehe mwingine make ni hesabu za mrefu sana.
Il faut vite.
Devoir make ya mrefu sana. Ndio maandiko nasema nyuma msamaha hakuna hukumu. Soma frère.
Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo
Ndio. Ndio. Sababu wanafanya hivi yote hapa,
wamestahili mauti.
maana tu resultat ni mauti.
Wanatenda hayo.
Sasa leo tusamehe stahili nini? Maana kwa tusema humu, na mtu anasema Mathayo 5 na kushuka, kimwatashulia mwenzake inampasa hukumu. Mwatateta baraza. Sasa mwana exagere ni nini? Solution yake. Mimi hiyo tambia kiaba hii hizi makriteria hapa. Unastahili mauti. Hayo hata prison. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yani pamoja na zile makriteria zote hukumu mbele ya Mungu ni mauti. Maana hii hapa vinastahili ndio mauti. Ushakufa. Maana kuna tuko na hizi alama poko mufu mbele za Mungu. Ndio mtu mwenye anaishi hawezi ishi hivi. Mtu mwana wa Mungu hawezi ishi hizi matabia hapa, hizi matendo. Ushaka kukufa zamani. Ndio usipo unapenda Mungu wakie mwa hizi hapa.
Ndio kusema hivi.
Hizi maelele za kukimbia hizi. Ndio frère.
Ndio kusema hivi.
Ndio.
Wanatenda hayo wala si hivyo tu, bali wanaokubaliwa.
Ngani angalie muda yangu. Mimi nabakiana 7 minutes. Saa 11 kamili mimi napunguza. Si ni vile basi. Sasa ukiona uko na hivi hapa hivi badada, tunaongea sana juu ya habari, kwa unatusamehe. Kwa tunachukuliana. Sasa kuongea maneno ni kurekebisha, kuweka watu tujue vitu vingine tulikuwa tunafahamu. Kuna tunadhani si kuteta ni haki, kumbe haiko haki selo Mungu. Na iko na malipizi mbele za Mungu. Sasa usisikie information ya mtu na hauna uhakika ndio itangaze. Kama ni mabaya kama mazuri, sana nikikugusa tunawake mtu mwenye analumiwaka na vya mwingine ndio anampenda basi. Mimi kama unasikia bila kuluma na hauna uhakika ni vya mbaya, wewe ndio muulize réellement est-ce ni hivi? Yeye peke umtembelee. Soma kwanza ile kitabu ya nini? Ya Wagalatia 6:1 nasema nini?
Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 6:1 inakuja ikisema hivi, tusome jina la Kristo Yesu.
6 inasema nini? Fungie pale. Amen.
Ndugu zangu, mtu akigafilika
Ndio. Sikia. Mtu akafilika katika kosa lolote.
katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu huyo
Ndio. Nyinyi wenye mko wa roho, mumrejeze upya mtu huyo
kwa roho ya upole.
kwa roho ya nini?
Ya upole.
Nikasemaka kumbe mtu anaweza kuwa anafanya, kumbe ni udhaifu wake. Mtu anaweza kuanza teta, kumbe probleme yake ni upungufu yuko muyeye. Mimi ukimwona usimhukumu kwanza. Endea pole pole, wewe unaona sasa unasimama, si vile basi. Wewe mwana wake kuteta ni dhambi. Wewe unaimarika, endea wase kwa upole. Ndio maandiko nasema. Umrejeze kwa roho tulivu, endelea pale chini fire.
Endelea kusema hivi, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ndio. Na ujiangalie na wewe. Shuka chini fire. Ndio.
Mchukuliane mzigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo.
Ndio. Ndio.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganyaye nafsi yake.
Maana ukijiona wewe ndio kitu na huko huko kitu. Ndio.
Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe,
Na kila mtu apime kazi yake mwenyewe.
ndipo atakapokuwa na sababu ya kusifu ndani.
Ndio. Ya kujisifu.